Kazini, lakini kuna wakati mwingine huwa mkubwa wake kama hayupo, napata anasimamia kwa hiyo mambo ya vitu zinapotoka, saa zingine ana sign zinatoka. So akawa amefanya deal na madriver wa transporters wakaweka vitu kwa gari, lakini kwa bahati mbaya muhindi alipokuja akatazama akaona ni kama ilikuwa ni mtego, kwa sababu walikuwa wameweka huwa kila mahali kuna kamera, so ni kama walikuwa wameona ile mambo yenye alikuwa anafanya. So ikawa ni kitu pia ni funzo kwetu, sababu tunaona ya kwamba uaminifu ni kitu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ni kitu mzuri. Hiyo ilifanya tukatoka late. Huyo kijana alikuja akashikwa na maaskari akapelekwa huko KMC. So hatukujua ile iliendelea, lakini ni kitu ambacho unaona shetani anakuja kwa kitu kidogo ambacho Mungu amekupa, mtu hawezi ridhika na hicho, anatafuta njia nyingine mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Na tumefunzwa kuhusu imani. Imani ni ile kitu ambacho uko nayo, kuwa na imani kwamba kwa hicho unaweza pata kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo kwa mshahara unapokapata, unapojipanga vizuri, unajua kwamba Mungu huenda amekupa hiyo mshahara ili utokezee, na wewe pia ukuwe mtu ambayo ni mtu unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mchungaji ametuambia kinakaubaka kwamba umasikini ni kitu mbaya, na umasikini huwa inafanya hata kama utakuwa na point ya kunena mahali hautapewa nafasi. Ukiwa masikini, ukitokea kwa mkutano, huwa hata hakuna mtu anashughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa unaonekana uko na kitu, unapoingia mahali ama unapoenda kwa mkutano, huwa unaonekania kwa umbali, naambiwa mgeni anakuja, ndio ule pale, unatengewa kiti. So umasikini tuukatae katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So ni sehemu ya ushuhuda. Mchungaji, karibu kwa ajili ya kutupa matangazo. Iwapo kunaye mwenye ako na ushuhuda pia anakaribishwa kabla mchungaji aingie katika matangazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunashukuru Bwana kwa sababu ya kipindi ambayo kimeweza kupita, tunaingia kipindi kingine, kipindi ambacho cha matangazo, kwamba ibada inaanza saa 3:30, tunamaliza ibada saa 6 ama saa 6 na nusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ratiba ya kanisa kwa sababu ya watu ambao wanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wapendwa ambao wanafanya kazi shift ya usiku, maana mpendwa ameshughulika usiku wote, hatalala, anataka pia yeye aende apumzike tena arudi kwa kazi, maana watu wengi wanakuja hapa wanaomba kazi. Mungu anapombariki kazi, pia yeye anastahili atii sheria kazini, ili mahali anapochota unga isiharibike. Bwana Yesu sana. Na nataka nizingatie katika matangazo haya, mtu wa Mungu. Morning Glory mahali hapo inafanyika kuanzia saa 10, saa 11 mpaka saa 1 karibu na nusu. Hebu watu wa Mungu tukajitoe kufanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ili hii sifa na utukufu zikamrudie Bwana. Bwana asifiwe sana. Ili mtu anapopokea chakula cha Mungu kwa wakati unaofaa hawezi akasinzia, sababu inakuja kwa nafasi inayofaa, na tukakomboe muda wa kumtukuza Bwana. Hata kuokoa muda tena, pia inasema ya kwamba kuokoa muda ni sehemu tena ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Na kama Mungu atatuneemesha tena tukawa na ibada mbili katika siku, tutashukuru Bwana. Wale ambao watarudi kazini na wale ambao watabaki tena, tutaendelea. Bwana asifiwe sana.
So watu wa Mungu, wacha tuombe na tuzingatie time. Time. Mazaa. Hata mtu anapoenda kazini unasema saa 2 uwe umeingia ndani ya kampuni. Mbona watu wanakimbia mbio? Saa 2 nampata ndani ya kampuni. Bwana wewe sana. Na je, Mungu wetu? Je, huyu Mungu tunayemsifu? Wacha mtu wa Mungu tukasome na tukatii. Neno la kutii na kutumaini ni kitu cha maana sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapofanya hayo mambo, tutakapofuata hiyo sheria, mtu wa Mungu tutaenda mbali sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaweze mtu wa Mungu kuangalia timetable ya kanisa inasema nini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na tunapoangalia hivyo tutakuwa tunamsifu Mungu kupitia hata katika masaa. Na itakuwa vyema. Bwana asifiwe sana. Sababu kuna wapendwa wako na shughuli. Kama wamama huenda wamefanya kazi kutoka Monday mpaka Saturday. So kuna kazi imeongoja tena kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. So inafaa tena apate nafasi ya kwenda kufanya majukumu kwake. Isiwe tena ikawe pala. Bwana asifiwe sana. Ikawa kisingizio kwa pastor. Nasema basi alifuruta mkutano mpaka jioni. Bwana asifiwe sana. So basi akawe mtu wa baraka kwa watu wote, asiwe wa kulaumiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi ninaomba watu wa Mungu, ninaomba tukaangalie time vizuri sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana tuko mahali hapa siku ya Saturday, tuko mahali hapa mpaka usiku. Bwana asifiwe sana. So ninaomba watu wa Mungu kwa neema ya Mungu, hata watoto wetu wanafika mahali wanahisi njaa, hata kupa nafasi ya kusikiza neno. Kwa nini? Kwa sababu anahisi njaa. Bwana asifiwe sana. So tunataka watu wawe katika masaa inayofaa, ili Mungu sifa na utukufu zikamrudie, wakawe nafasi tena ya kukuja kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Friday ambayo imepita tumeweza kuwa pale kwa askofu kwa Mecca Jerusalem, tukaona kesho mzuri na tukaona Bwana ametenda. Tarehe 23 tutaweza kuwa tena mahali hapa mwezi huu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ibada inaanza saa 3, ibada inaisha saa 11. Bwana asifiwe sana. So tuombe Bwana kwa sababu ya kesho ambayo tutakuwa nayo mwezi huu tarehe 23 Ijumaa. Bwana asifiwe sana. So tukaweke katika hayo ama lile jambo katika mbele za Mungu. Hiyo siku inapofika tuwe tumejiandaa kwa sababu ya kumtukuza Bwana na kumwabudu Bwana. Wale wapendwa ambao hawajakuja, pato wengine hatujapata ripoti kutoka kwao. Bwana asifiwe sana. So tutafuatilia wako wapi, tutaweza kuwajulia kupitia katika simu. Huenda ni wagonjwa ama wako kazini ama wamesafiri maeneo mengine. Tutafanya follow up ili tujue wako wapi. Bwana asifiwe sana. Kanisa linahitaji maombi. Kazi yoyote inahitaji maombi. Bila maombi hakuna jambo lolote linaweza kufanyika. Hata mtu anapoenda kupokea chakula anaomba Mungu. Mtu anapoenda safari anaomba Mungu. Mtu anapotaka jambo lizuri anaomba Mungu. So maombi ndio ufunguo wa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akiwa kwa vita anaomba Mungu akamuondoe vita. Anapokuwa mgonjwa anaomba Mungu, Mungu akamponye. So kumaanisha kwamba maombi ndiyo silaha kwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Hakuna jambo lingine. So tukaweke kipawa cha mbele katika maombi, tukaweke Mungu mbele katika maisha yetu, na mambo yetu itakuwa sawa.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na tunapofanya hivyo, mtu wa Mungu, sifa na utukufu zitamrudia Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamii yangu, watu wote wako wazima, wa nyumbani na watauni wote wako wazima. Sijaona mtu yoyote akicomplain kwa sababu ya magonjwa, wote wako wazima.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So tunashukuru Mungu kwa sababu ya uzima ambao ametupa siku ya leo. So langu ya kwamba tuzingatie kanuni ya kanisa. Tuna mkutano leo Jumapili ambayo imepita, tuliweza kutangaza ya kwamba tutakuwa na komiti baada ya ibada. Bwana asifiwe sana. So ninajua kwamba siku ya leo tuko na komiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya mpangilio ya mwaka huu 2024. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So mtu wa Mungu, tunapomaliza mkutano, wacha tukaketi chini kiasi tukaweze kujadiliana mambo mawili matatu. Bwana asifiwe sana. Ili tunapoendelea kuabudu Bwana, tunapoendelea na mwaka huu, tuwe tuko na vision ya mambo fulani katika huduma, ili Bwana akabariki huduma, ili Bwana akatushike mkono. Hayo ndio matangazo ambayo imeweza kuwa katika ofisi yetu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu wa baraka akazidi kuwabariki na kuwainua. Karibu sana Pastor, kwa sababu ya kukuja. Bwana akazidi kukupa nguvu, Bwana akaweze kukuneemesha.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So nafasi hii inakaribisha msimamizi wa kanisa ili akaendelee kwa ajili ya kuongoza ibada. Karibu sana mtu.